Okay. Habari za mchana mwanamichezo na mtazamaji wa Spoga TV. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo imemalizika press ya waandishi wa habari na semaji la FIFA Ali Shabani Kamwe kuelekea katika mchezo wa kesho wa marejeano dhidi ya Silver Striker kutoka kule Malawi, ambapo katika mchezo wa kwanza wakipoteza kwa bao 1-0. Silver Striker bwana wameingia jana saa 2 usiku wakiwa wanacheza nyimbo wanatamba, na walipoulizwa bwana wamesema kwamba ni mchezo mwepesi. Yanga ni timu tu ya kawaida. Nadhani umekutana nayo hiyo mwenyekiti. Nataka uniambie namna ambavyo umechukulia ile kauli, lakini wanakuja wanaonekana wajiamini, hawana wasiwasi. Kuna timu kubwa ambazo zishawahi kufika hapa ukiziuliza, lakini zinasema bwana Yanga ni timu kubwa, tumekuja na wanakuwa hatari wakiwa Benjamin Mkapa, lakini Silver Striker kutoka Malawi wanaona nyinyi sio lolote. Nadhani umekutana nazo, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Kwenye simu yangu hapa ukiangalia kwenye WhatsApp nina meseji takriban 1000 kama na 700 hivi. Kwenye hizi meseji 1700, meseji 1000 kama na 300 ni za mashabiki wanachama wa Yanga walionitumia hiyo video clip. Meseji 1300 wamenitumia hiyo clip. Wametuma hiyo clip, watu wana hasira. Yaani imekuwaje hawa Silver Striker wanatuletea dharau kiwango hiki, kwamba sisi tumeshakuwa timu ya kawaida. Kila mtu ana complain la kwake. Mimi kama kiongozi walivyojaa upepo mashabiki wetu, walivyojaa hasira, ndio kitu ambacho tunakitaka waje nacho kesho Benjamin Mkapa. Kwa mimi nawaelekeza kwamba timu kwa maana ya wachezaji na nyie wanachama na mashabiki wetu, kwa pamoja tunaweza kurudisha hii heshima. Kwa pamoja tunaweza kwenda kusahihisha hiki ambacho mnasema leo hii kimewaumiza. Kuna mtu kanitumia message alfajiri saa 10:30, yaani naamka ile kuswali nakuta hiyo message. Asubuhi akatoka kupiga azana ule, lakini leo inamuuma kanitumia. Haiwezekani. Nikamwambia ndio, tumefungwa, wameshatangulia goli moja, wana haki ya kutamba na sisi tuna haki ya kuumia, lakini wajibu wetu ni kwenda kupambana tusawazishe hili jambo. Kwa hiyo nimewaelezea vizuri. Na wengine kwa sababu wanifahamu mimi ni mtu wa shoti. Tuma kwa wachezaji hiyo. Tuma kwa wachezaji. Asubuhi nazungumza na captain amekuja hapa Dickson Job. Cha kwanza ambacho ameniambia ni hiko. Na sisi tumeona, nikamwambia mmeona, tumeona. Nikamwambia kama mmeona maana yake mmeamua nini? Akasema sisi ni wachezaji wakubwa ambao tuna experience. Hivi ni vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kututengenezea pressure, tu panic labda, unajua? Lakini sisi tuna experience, tuna utulivu, tumechukulia hiki ni kitu cha kawaida. Jukumu letu ni kufocus na mwalimu alichotuelekeza tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hao ni wachezaji wameona na wao. Kada wametumiwa, umeelewa, lakini wameichukulia wao kwenye upande professional kwamba haitakiwi kuwa katika discussion zetu. Ila wanachama imekuwa discussion kubwa kwa sababu hawajawahi kushuhudia timu ikishuka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kwanza wakiwa wanacheza cheza na Yanga, kishashuka pale Al Ahly, kishashuka pale CR Belouizdad, mabingwa wao kutoka Algeria, kutoka Misri, kishashuka pale wakali kutoka Tunisia kucheza Mazembe, TP Englebert, shashuka, washashuka Mamelodi Sundowns, hawakuwahi kucheza.
Mazembe.
Sasa Silver hawakuishia tu kwenye kucheza, wamecheza na wametamba. Yani kwamba sisi Yanga wepesi yani.
Yanga ina wachezaji wenye quality kubwa, hamuogopi, wanasema wepesi.
Wepesi yani kwamba wametuchukulia poa. Kwa hiyo najua wana haki hiyo kwa sababu wameshinda mechi ya kwanza. Yani wana haki zote za kutamba. Sisi ambao tumeumia, na nimefurahi namna ambavyo wana Yanga imewaumiza na nimewaelekeza, na hapa kupitia Kitenge TV na Spoga TV na waomba tena wana Yanga, hasira ambazo tuko nazo tuzihamishie kesho uwanja wa Benjamin Mkapa. Yani kesho tukifika uwanjani tukiwa na hii hasira, tukawahamasisha wachezaji kama ile mechi ya TP Mazembe ile tulivyoanza mechi kwenye pressure kubwa, mashabiki hawajakaa. Kama mechi ya Belouizdad tulivyoanza mechi kwa pressure kubwa, watu hawajakaa. Tukijaa kesho, mimi naamini tutakuwa na matokeo mazuri.
Kwa hiyo sasa hivi kama kuna mwana Yanga ajiona kilipo, mtumie, mwambie nakupitia asubuhi twende uwanjani. Yaani ishakuwa vita sasa hivi. Ishatoka kwenye mpira, ishakuwa vita. Kwa hiyo mtumie mwana Yanga mwenzio, mwambie kesho twende kwa Mkapa. Kesho twende kwa Mkapa. Twende tukapambanie heshima yetu. Yanga itakuwa izungumzwe kwa heshima. Na inshallah tukienda kupambana tutarudisha heshima yetu. Mimi nimewaambia vizuri mashabiki wetu wa Yanga. Hii ni sisi wenyewe kuitetea. Hii mijadala inaendelea kwenye redio sasa hivi, hawa watani zetu wanaongea, lengo lao ni kututoa kwenye ajenda ya sisi tusifuzu. Lakini sisi tukifuzu, wote hao wanakuwa hawana maneno. Kwa hiyo kwa kesho Yanga wote, yani wewe mwana Yanga ambako upo, labda ni mama ntilie unafanya shughuli zako za mama lishe, labda wewe ni unauza labda nguo hizi Karume hapa Kariakoo, labda wewe ni bodaboda, kesho acha kila kitu. Yaani ni siku moja tu, acha kila kitu. Na mimi nakwenda leo nikaone au Silver wanafananaje hapo Benjamin Mkapa. Nataka nikaone leo wamewezaje kucheza kwenye ardhi yetu. Nataka nikaone wamewezaje na hichi kiburi wanakitoa wapi kusema kwamba Yanga wana wachezaji wepesi wa kawaida. Yaani kwa siku moja acha kila kitu mwana Yanga. Ikuume kwenye moyo wako kwamba acha leo niende kwa Mkapa nikafanya hili jambo. Na uzuri viongozi wamesharuhusu, hakuna kiingilio. Yaani wewe kuwa na hasira afu njoo. Njoo uwanjani, njoo uwanjani, ukifika uwanjani mshue na leo hamna kupoa hapa. Nataka tuone haya majibu, kwa nini hawa wameleta idharau. Basi.
Kamwe nimekusikiliza kwenye mahojiano yako ukisema kwamba kwenye mchezo wa kesho unaenda unawakuta wachezaji wengi wameshakasirika, washachukia, wanaitaka mechi kwa 100%, wakina Mudathir, wakina Pacome, huwa wanatoa mechi kweli. Kwenye mchezo kama wa kwanza manake inamaanisha huenda labda wachezaji walikuwa na overconfidence, labda walichukulia Silver Striker ni timu tu kawaida, tunaweza tukawafunga. Hiyo inapelekea ukiacha sababu labda ya kocha inaweza akufanya kazi yake ipasavyo, lakini pia wachezaji wenyewe inaonekana kwenye mchezo wa kwanza kwa ile kauli ni kama hawakujituma. Hiyo ni sababu ambayo ilipelekea pia kupoteza mechi hiyo.
Sasa unajua swali lako ni zuri, lakini hizi ninge, tunge, inge, ingekuwa hivi pale, tungefanya hivi, hazina nafasi kwa sasa hivi. Tayari Yanga iko nyuma kwa goli moja. Yaani hata tujadili tungefanya nini pale Malawi Lilongwe, hakuna tunachoweza kubadilisha. Ule mchezo umeshapita na Yanga tumefungwa goli moja. Motivation ikirudi leo hatuwezi kuirudisha Lilongwe, tunaweza kuirudisha Benjamin Mkapa. Sijui kujituma, sijui kupambana, sijui mbinu ya Lilongwe imeshapita, lakini tuna dakika 90 za kurekebisha Benjamin Mkapa. Ndio maana nataka niwape wanayanga njia ya kuja kubadilisha yale matokeo. Umeona wiki hii tumeishi hapa, tumesimangwa hapa, tumesemwa hapa, tumechambwa hapa vizuri tu, lakini tuna nafasi ya kubadilisha. Sasa hivi kuna watu wanazungumza kwamba Yanga ipo kwenye anguko ya binadamu. Jamani, nimesoma andiko moja jana mtu mmoja anasema eti Yanga wapo kwenye anguko sasa hivi wanaanguka. Mechi moja tumefungwa na Silver Striker, mechi moja tukasema Yanga imeanguka. Sasa sisi wana Yanga ndio wakubadilisha hilo. Yaani sasa hivi sisi tukibishana na watu tunakuwa hatuna pointi za kubishana nao, kwa sababu yani wao tayari wana faida wapinzani wetu.
Mmekubali kwa hiyo
Hawa ambao wanatunyoshea vidole wana faida, walishinda away. Kwa hiyo wanatufrustrate sisi tusifocus na mchezo wetu wa nyumbani ambao ni mchezo muhimu. Kwa hiyo wana Yanga kwa wakati huu, yani kutoka leo Ijumaa kuelekea kesho inshallah. Ndio maana natamani kesho ni kila mtu yani aichukue hii siku moja uje kupambana. Kwa sababu usipokuja kesho tukapata mtihani tukatolewa, we huta nguvu ya kwenda kazini Jumapili, huna Jumatatu hutakuwa nayo. Chakula utakachopika Jumatatu kwenda una utakila vipi? Yeye utawezaje kukaa kwenye biashara yako Yanga imetolewa Champions League? Utawezaje? Utakuwa unajisikiaje? Kwa mfano uko zako pale Karume, wewe ni bodaboda, unakaaje kwenye mgundini pale Yanga imetolewa? How? Kwa hiyo sacrifice siku moja, lisali moja na nusu, njoo Benjamin Mkapa. Njoo pale uungane na wanayanga wenzako, pambanie furaha yao kesho ukienda kazini.
kuanikiza ushindi.
Yaani hichi kitu ni muhimu. Sasa hivi hawa tuachane nao, hawana nafasi kwetu. Tuache sisi tu focus na mechi yetu ya kesho. Siku moja tu.
Ndio.
Yaani acha kila kitu, njoo.
Benjamin Mkapa. Na watu wakija, mimi naamini inshallah tutapata matokeo mazuri.
Mechi ni bure. Tunaona tajiri amewasikiliza wanachama wake kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini tunaona wanachama, baadhi ya wanachama wanaomba maombi bwana, wengine wanataka ubwabwa. Lakini tunaona kwenye mechi ile ambayo ilipita tajiri aliweka GSM Cola, Jiboost, maji, yani vinywaji vyote ambavyo vinazalishwa na GSM. Vipi kwa kesho ubwabwa huo? Tajiri amezingatia, lakini pia GSM hizo beverage
Kwenye ubwabwa bwana alikuwa anatania godi ya Yanga, alikuwa anafaa tu utani, wala hakuwa serious, alikuwa anatania na alikuwa anatania kwa lengo la kuwaonyesha watu ambao wanazungumzia sana maamuzi ya viongozi wa Yanga, kwa nini wamefanya hii mechi isiwe na kiingilio. Kwa hiyo kama alikuwa anatania tu, lakini upande wa vinywaji hiyo ni kawaida yetu. GSM Cola, yes, GSM Cola, G-Boost, GSM Water vitakuwepo.
tena.
Sasa watu wanakuja kukaa. Kwa mfano tumetangaza mageti yatafunguliwa saa 4 asubuhi. Na hapa vizuri nielezee vizuri hii. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi, lakini yatafungwa saa 8:30 mchana. Kwa nini imeamuliwa yafunguliwe saa 4 pafungwe saa 8:30 mchana? Sababu ya kwanza, tunahamasisha watu waje mapema uwanjani. Ukija mapema uwanjani, tunawasaidia wenzetu wa ulinzi na usalama kutupa direction na kupunguza msongamano wa kuja kuingia uwanjani. Ukiangalia tofauti ya masaa 4.5 kwa watu 60,000 katika masaa 4.5 ukiagawa hata watu 10,000 10,000 hapo, maana yake una nafasi ya masaa kutosha kuwaingiza watu na pakawa pako comfortable. Yaani hapatakuwa na ile pressure kubwa ya watu kwa wakati mmoja. Lakini pia tunataka saa 9 ikifika muda ambako timu zinakuja kusiwe na msongamano mkubwa nje. Watu wawe tayari ndani ili timu ziingie comfortable. Sio timu zikaingia pale kuna shida kuingia ndani. Kwa hiyo ukiwahi unakuwa na nafasi nzuri ya kuingia kwa usalama, kwa amani, unawahi kwenye kiti chako unasubiri mechi. Ukichelewa maana yake wewe utapata nafasi ya kuangalia mechi. Mageti yatakuwa yameshafungwa. Kwa hiyo nawahimiza watu wawahi mapema kuja Benjamin Mkapa, na ndani kule kuna burudani zimeandaliwa. DJ Alibi atakuwa pale kwa ajili ya kutupa burudani na orodha nyingine ya ma DJ kwa ajili ya watu wasipoe kwa ajili ya burudani. Lakini nje pale ukifika pale, kwa sababu CAF wanataka numbers ya waliohudhuria uwanjani, wenzetu wa N-Card watakuwa na magari yao wameyapanga pale getini kwa pembeni kidogo. Kule uwanja wa Uhuru kule zile njia geti huku la D nafikiri huku geti kubwa ya mawili kuna magari yalikuwa yamewekwa pale. Lakini pia patakuwa na zile barricade, njia zile za kuingia ndani. Kwa hiyo pale utakuwa unafika kwenye kila gari lina wauzaji watano. Magari yako manne. Umeelewa sijui magari manne kuna wauzaji watano ndani. Maana yake kwa sekunde moja wanahudumiwa watu watano. Sababu inakuwa hamna mazungumzo. Ni ukifika umepewa tiketi, ukipewa tiketi yuko askari anakuelekeza. Si ndio unachukua tiketi ukataka tena kurudi ukauze. Unachukua tiketi unaenda kwenye njia dumbukia ndani. Kwa hiyo hata ukija na familia yako ukiwahi, maana yake unakuwa kwenye huo usalama. Kama unakuja familia yako unachukua tiketi zako za wanao, mnaenda kwenye njia, mnaingia uwanjani. Na pale mlangoni ukifika unaacha ile kadi. Na unaichukua pale kwenye nini, kwenye gate ukiingia unaiacha ile kadi. Kwa hiyo pako very smooth, yani hapana purukushani. Unaacha ile kadi unadumbukia zako ndani. Kwa hiyo watu wawahi mapema. Naomba sana watu wawahi mapema ili tuepuke msongamano kule nje.
Unamwambia nini swaiba yako? Nimekutana naye KMC juzi, Ahmed Ally. Anasema bwana, wale nyinyi mmezoea bure na msipende vya bure, nikupe ule dedication wimbo wa Mario mtauponza. Unamwambia nini?
Ndio maana nimesema kwa sasa hivi sisi tu focus kwanza na jambo letu. Jambo letu ndio la muhimu zaidi kuliko maneno mengine yoyote yale. Ona?
Hutaki ushauri.
Ngoja kwanza. Ndugu yangu. Vipi? Mungu anasaidia bwana. Niambie. Uko poa bwana. Ndio. Tumeshaliweka sawa hilo jana. Ameshaongea, shaliweka sawa. Lishia wapi? Hayo mambo hayo haya. Unataka swali?
Nilikuwa ndo unaendelea.
Hayo mambo kwa sasa hivi si hayana nafasi. Yaani nitabishana na mtu alafu timu yangu inacheza kesho. Na mimi nataka nifuzu.
Nitachelewa, nachelewesha tu mwenyewe. Sisi focus yetu sasa hivi ni Yanga, yaani Yanga kwanza, Yanga kwanza, maneno hayo baadaye.
Utabishana Jumapili.
Hao wengine hao Hao wengine hao tushawaambia wapunguze ushauri kwenye mipango ya Dar es Salaam hapa, kila mtu ana mipango yake.
Utabishana Jumapili.
Ukiwa na kazi ya kushauri shauri watu kwenye mipango ya watu utachelewa kwenye mambo yako. Sisi Yanga sasa hivi tumefocus na jambo letu basi.
Wanasema usinishauri utanichanganya.
Sasa shehe, unajua hata mechi viongozi kuruhusu watu waingie bila viingilio inahitaji viongozi ambao wana upendo, viongozi ambao wanajali wanachama wao.
Hapo ni upendo au sasampa? Maana kuna vitu viwili hapo. Kuna upendo, unaweza kuwa na upendo lakini sasampa hamna hapo.
Sasa upendo lazima uje na hela. Kukubali kwamba watu waingie, maana kuna hela, uongozi unasema hii tuiache. Lakini ziko timu hapa hata zikipigwa tu fine na CAF wanaanza kusambaza lipa namba, wanaunda magrupu ya vikoba kibao kwa ajili ya kuchangishana. Yanga hatujawahi kufika hizo level, alhamdulillah. Hatujawahi kufika huko level. Sasa kama tu mchango CAF anakudai milioni 3, unasambaza lipa namba mchangishane. Utaweza wewe kuingiza watu pale walipie? Umeelewa? Inahitaji mtu kuwa yuko vizuri na kuwa na upendo na watu wake. Sisi tuna viongozi ambao wanatupenda, na situation hii baada ya wanachama kuomba wakaona kwamba ni muhimu tusikilize ombi lao. Tungeweza kukataa, lakini ni timu ya wananchi. Sisi kuna wakati viongozi tuna demand wanachama walipe ada zao na tunakuwaga wakali. Wao wameomba, bana, tunaomba tukaipambanie timu yetu. Huenda kuna mwana Yanga ana sauti, anataka kuleta hamasa, hana hela, na hii ni nyakati muhimu, twende tukasupport timu yetu. Kwa hiyo viongozi wamepitisha, na mimi napongeza sana viongozi wetu. Tutaitikia kama wanachama, tutakwenda kwa wingi. Tukishashinda tutaanza kujadiliana sababu mengine jinsi gani timu inakwenda mbele.
La mwisho ni hili niwape kwanza pongezi, maanake kwenye goli la mama lile sasa hivi kwenye ile chati msimamo unaonyesha Young Africans pale mnaongoza pale juu kama milioni 25 hivi katika mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi. Niambie sasa kuelekea kwenye mechi ya kesho ambayo inakuwa ina demand kubwa kama mnavyotaka. Hizi bado mnazitamani, lakini hapo hapo inaambatana pia hatujasikia bonus kutokea Young Africans, maanake kwenye michezo mingine kama hiyo unaambiwa bwana tajiri ashachukia huko, ameshakasirika, ameweka mzigo wa kutosha ambao unawatia hamasa wachezaji ya kwenda kutoa ile tunasema jasho na damu.
Upande wa bonus kwa bosi wetu GSM, bonus ipo na wachezaji wameshaelekezwa ni bonus ya namna gani, kwa kuwa sio taarifa ya public, inabakia kuwa taarifa ndani, inabakia hivyo, lakini tayari Ghalib Said Mohamed ameshalifanya hilo. Kwa upande wa hamasa ya goli la mama, of course tuna milioni 25 ambazo tumezipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunakwenda kwenye mchezo mwingine wa kufuzu kesho. Wachezaji wanajua zile ni hela pekee ambazo hazinaga kusubiri. Mwata hizi ambazo anatoa bosi wetu GSM huwa hawapewi uwanjani wachezaji, ni mpaka warudi Avic Town. Za Mheshimiwa Rais unapewa pale pale uwanjani, yani mechi imeisha mnapewa kibunda chenu, labda mcheze nje ya nchi ndio mnakuja kupewa uwanja wa ndege siku nyingine. Zile ambazo mnapiga kwa Mkapa, Mheshimiwa Msigwa huwa anazitoa pale pale. Kwa hiyo pia na hizo tunazitamani kuzipata, lakini hatuwezi kuzifikiria hizo kama hatujafikiria kwanza kushinda huu mchezo. Tunatakiwa tupate magoli mawili, tofauti ya magoli mawili. Kwa hiyo ukisikia Yanga amequalify, maana yake tayari Yanga amepata milioni 10 ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani ukiona Yanga amequalify, maana yake kuna faida ya kuanzia magoli mawili ambayo atakuwa nayo. Kwa hiyo kama tutajaliwa kufunga mengi zaidi, tutasema alhamdulillah, twende hatua ya makundi tukiwa na kibunda kikubwa. Basi.
Ndio. Cha kumalizia chochote kuhusiana na Uchizi Vunga?
Tunamkaribisha Benjamin Mkapa, Bwana Uchizi Vunga. Tunawakaribisha Silver Striker Benjamin Mkapa. Tunawakaribisha wa Malawi waliozaliwa Lilongwe, waliozaliwa Blantyre. Tunawakaribisha wa Malawi wa Sinza Kijiweni, wa Malawi wa Makumbusho, Malawi Kijitonyama, kwa Mbiku, wote wa Malawi tunawakaribisha Benjamin Mkapa.
Kijitonyama.
Kesho inshallah watakwenda kuiona Young Africans Sports Club.
Benjamin Mkapa.
Ambayo iko inafundishwa na Patrick Mabedi Malawi mwenzao.
Kesho watakwenda kuiona Yanga yenye dhamira ya kwenda hatua ya makundi. Tujipe muda, papambazuke, twende tukapambanie. Ukitaka kujua Yanga imebeba heshima ya taifa hili, ukitaka kujua Yanga ndiyo nembo ya mpira wa Tanzania, ukitaka kujua Yanga ndiyo timu au ndiyo asali ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Yanga imefungwa mchezo wa kwanza, leo hii Watanzania wote wamekuwa na wasiwasi kwa sababu timu kubwa ipo kwenye hatari ya kutolewa. Kwa hiyo ukitaka kujua Yanga ndiyo baba, ndiyo icon wa football ya nchi, angalia moment kama hizi. Timu nyingine zimeshashinda, lakini Watanzania bado wanasema hapana, nyie vichwa vya kuku peke yenu hamwezi kwenda umbali mrefu. Lazima Young Africans, vichwa vya kuku hivyo haviwezi kwenda, wewe kuku vitatembea sitarudi tu.
Wao nani?
Lazima Young Africans Sports Club aende hatua ya makundi. Kwa hiyo hiyo tumeibeba sisi kama wakubwa, tumeibeba sisi kama klabu bingwa wa muda wote hapa Tanzania. Lazima tukapambane kwa jasho lote Benjamin Mkapa tupate matokeo mazuri, ili sasa tukienda kwenye hatua makundi Watanzania wawe na furaha kwamba bingwa amekwenda. Itakuwa jambo la ajabu hatua makundi inapangwa alafu kuna mtu aliyekwenda kule kwa kanuni, bingwa wa nchi hayupo. Itakuwa ni jambo la aibu kwa mpira wetu. Yaani bingwa wa nchi hayupo alafu kuna mtu amedumbukia makundi kwa kanuni. Yaani nchini kwao hakuwa bingwa, amekwenda kwa kanuni Champions League, ameingia makundi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote, timu yenu kubwa zaidi inacheza kesho, iombeeni dua timu yenu kubwa zaidi, nembo ya mpira wa Tanzania, iweze kupata matokeo mazuri. Hii sasa ni either unataka au hutaki. Unatakiwa uiombee dua njema Yanga iende hatua ya makundi kwa ajili ya maslahi yako. Wewe kama Mtanzania, nembo ya mpira wa Tanzania inacheza kesho Benjamin Mkapa, unatakiwa uiombee dua. Yes.
Shukran na kila la heri.
Mwisho ni watakia la heri Azam Football Club wanacheza leo dhidi ya KMKM. Niwatakia kila la heri KMKM wanacheza leo dhidi ya Azam Football Club. Wote ni Watanzania wenzetu, atakayejaliwa kufuzu tunamtakia la heri. Niwatakia la heri pia Singida Black Stars kwenye mechi yao ya kesho dhidi ya Burundi. Wametoka sare mchezo wa kwanza, watakiwa wapambane nyumbani waweze kushinda. Niwatakia la heri pia mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, tukapambane tuweze kushinda, twende hatua ya makundi.
Mmoja bado hapo. Mnyama Simba Sports Club, umtakii la heri.
Atajua yeye na Mungu wake, sisi haituhusu. Timu kubwa bora zinazowakilisha nchi ni hizo nilizozitaja, na sisi Yanga tunatakia kila la heri. Kama haupo kwenye timu nilizozitaja utajua mwenyewe.
Yani KMKM mbele ya Simba.
KMKM, Azam, atakayeshinda tutampongeza kama Watanzania amekwenda hatua makundi. Singida tutamtakia la heri, na sisi Yanga tunatakia la heri wanachama wetu, tuongeze dua, tuje kwa wingi kesho, timu tatu kubwa zionekane kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kama sijakutaja maana yake pambana na hali yako, hatukutambui na wewe sio mwenzetu katika wenzetu ambao tunawatakia heri. Wameanza kutukataa wao na sisi ni waungwana. Tumewakataa pia. Maana yake unajua miaka ya nyuma tulishai kuitwaga tukaambiwa tuwe pamoja kwenye michuano ya kimataifa. Tulishai kuitwaga. Tulishai kuitwaga tukaambiwa, tulishai kuitwaga kabisa.
Tunatupa hiyo.
Na sijui waliotuita hawasikii, hawamuoni huyu Chekibogo ambao wanayafanya, sijui, lakini tuliitwa kikao tukaambiwa la kuja swala la kimataifa unganeni.
Na mlikaa kabisa kikao.
Na walikuwepo wote hao, wote walikuwepo hao. Hao walikuwepo kwenye kikao kwamba kimataifa unganeni. Kikao hichi alikiongoza rais wa mpira wa Tanzania Mheshimiwa Karia Wallace, alikiongoza hichi kikao, tumekaa wote. Inapokuja swala la timu ya taifa tunaomba tuwe pamoja. Lakini tunashangaa,
Sasa nani alikengeuka hapo?
wewe hujui, mbona mnakuwa wanafiki hamjui?
Watu mapema watu wamesema hakuna utaifa kwenye hili jambo. Sasa sisi tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Kwa sababu tulikuwa wote tukakubaliana kwamba tuweke utaifa mbele. Anapotokea mmoja wetu anakataa utaifa na maelekezo tulishapewa, maana yake na sisi tusiwe wanafiki. Na sisi hatuwatambui. Kila mtu apambane kivyake. Yaani hata ikitokea tumekutana nchi moja kwenye mechi, tunakuwa tutambuane kama mmoja akatoka Burundi, mmoja akatoka Ethiopia. Umeelewa? Yaani hata ikitokea, kwa sababu haiwezekani chekibobu mmoja anakataa watu na watu wanaona wanasikia hawasemi kitu.
Na ikitokea kama hapo hapo, sorry.
Alafu waka expect kwamba Yanga tukae kimya.
Ali hapo mmetokea kama mmekutana sasa, labda mmekutana labda Sauzi.
Yaani nakwambieje, ikitokea labda tumefuzu.
Wewe si ndio umesema wewe ndio nembo ya hapa. Kwa hiyo unatakiwa uwe Mtanzania sasa.
Alafu wengine wanakuwa wa Burundi. Yaani sisi inakuwa haina shobo. Kaa mbali. Yaani hiyo ndio formula yetu, haina shobo, kaa mbali. Kwa sababu tulipewa maelekezo watu hawayafati na watu wanawachekea, wanawakalia kimya, wakiexpect kwamba na sisi tuendelee kuwalealea. Sasa hivi bwana hatutaki shobo. Laini yetu iko Singida, KMKM na Azam. Funga hiyo mabano hapo. Maka nimeona Ibwe kama anaogopa ogopa hivi. Oh, timu zote zitake vizuri. Punguzeni, yani punguzeni kwa karibu na watu wasiowataka. Kina Singida, kina Azam wawe karibu na sisi. Tunawatakia heri. Kama shida yao ni mkubwa, wawe na sisi, tutawaelekeza safari. Wache wameshatangaza hao kwamba hawatuombei heri. Hawataki timu zote zitolewe. So wamesema na nyinyi si mlikuwepo?
Ndio.
Hao mkuwepo nyinyi. So wamesema kwamba timu Tanzania zitoke, wabaki peke yao.
Wabaki wenyewe.
Na sisi tumeshalipokea hilo. Tulipokea maelekezo ya mwanzo na sasa hivi tumepokea maelekezo ya ndugu zetu kwamba tuifia kimataifa kusiwe na shobo. Yaani kila mtu aende na njia yake. Ndio maana nikatoa mfano, ikitokea Mungu amejalia tumeenda Yanga group stage, tukawa tupo zetu labda South Africa, sisi Yanga tunakuwa wa Tanzania, akija Azam anakuwa Mtanzania mwenzetu, akija Singida anakuwa Mtanzania mwenzetu, akija KMK anakuwa Mtanzania mwenzetu. Tutapeana maji, tutapeana ubwabwa. Akija mwingine huyo kwetu ni kama mtu wa taifa lingine, hatutamtambua na sisi. Mpaka pale waliotugea maelekezo watakapoweza kuwa maelekezo hao ambao hawafuati maelekezo. Lazima tufike kwenye hiyo standard. Sifike hatua kuleana leana. Mambo wakifanyaga Yanga ndo watu wanakuwa wakali. Wakifanya wengine mnaona kama jukwaa la kina Koi Mzungu. Hamuoni madhara yake. Mnaona kama watu wanachekesha. Wakifanya Yanga mnajifanya mnakuja utaifa. Katangaza yule bwana mapema na mmemsikia wote na hamna aliyenyoosha kidole kwamba jambo la utaifa mmetulia. Na sisi tunawaambia huo ndio utakuwa utaratibu wetu. Tunakwenda kesho Yanga wenyewe kupambania jambo letu Benjamin Mkapa, lakini tunawaombea heri timu za Tanzania kwa maana ya Singida, KMKM na Azam wafanikiwe katika mechi ya Tanzania. Yule atakayefanikiwa, bismillahirrahmanirrahim, afuzu. Na sisi tunajiombea dua wenyewe kwa sababu tuko wengi, dua yetu ni kubwa. Tunajiombea dua wenyewe na wengine hao watuombee dua, tupambane twende makundi. Basi.
Ndio. Shukrani.
Shukrani.